Siku ya leo nitazungumzia kwa habari ya moyo wa mwanadamu. Hebu tusome katika kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 7.
Mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakamjia, alisema kwa mfano, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikiliza na asikie.
Amina, asante sana. Hili ni andiko ambalo tumekuwa tukilisoma na si mara ya kwanza, tumesoma sana na tumekuwa tukipaelezea hapa mahali, lakini leo nataka tupazungumzie kwa namna tofauti, na ninajua kwamba kuna kitu chema kizuri tutajifunza. Biblia inasema mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakamjia, alisema kwa mfano. Hapa ni habari za Yesu tunazungumzia kwamba alikuwa na mkutano mkuu uliokutanika. Anaposema mkutano mkuu, ina maana kulikuwa na watu wengi sana, watu wengi wakaufanya ule mkutano kuwa mkutano mkubwa. Walikusanyika, lakini walikuja wakitoka katika miji mbalimbali. Naye akapowaona, basi Biblia inasema alisema kwa mifano. Mwalimu au tuseme Yesu alikuwa anapenda kufundisha kwa mifano. Ni ufundishaji mzuri anaweza kumfanya mtu kuelewa kile kitu ambacho anafundishwa. Anazungumza kwa mifano. Na mara zote ukisoma kwenye Biblia utakuta sehemu mbalimbali Yesu alikuwa akifundisha, lakini alifundisha kwa mifano. Na sasa kwa sababu ya mafundisho, watu walikuja kutoka maeneo mbalimbali, walikuja kutoka miji mbalimbali, na inawezekana walikuwa wanapenda kuja kulisikiliza neno la Mungu. Inawezekana walikuwa wanapenda kwa sababu walikuwa wanajengwa na lile neno. Kwa hiyo na hapa pia walikuja kutoka maeneo mbalimbali ili wasikie Yesu leo atatuambia nini, Yesu leo atatufundisha nini. Walikuwa na njaa ndani ya mioyo yao. Na unajua hiki ni kitu ambacho kimekosekana katika ulimwengu wa leo. Njaa na kiu ya neno. Njaa na kiu ya neno. Wengi hawataki kusikia. Wengi hawataki kujua kile ambacho Mungu anasema. Hata akija kanisani anakuja tu, na hata neno linaweza kusoma na asisikilize kwa sababu hana njaa. Unajua Biblia inasema neno la Mungu ni chakula cha roho. Kwa hiyo roho yako inalihitaji neno ili iishi. Ndio maana pale pengine Yesu akasema mtu hata kuishi kwa mkate, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Ikimaanisha nini? Kwamba ni kupitia neno la Mungu tunaishi, si kupitia ugali. Ni kupitia neno la Mungu tunaweza kuishi vema. Neno ni chakula, ni chakula cha roho zetu. Kwa hiyo hawa watu walikuwa na njaa ya kulisikia neno. Natamani maisha yetu yawe na njaa ya neno la Mungu kama ambavyo wao walikuwepo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu wanasema, Biblia inasema walitoka miji mbalimbali, walitoka maeneo mbalimbali, lakini walikuja ili wasikie kile Yesu anasema, ili wasikie. Leo anatuambia nini? Ili wasikie, moyo upate kupokea, upate kulishwa kupitia neno. Tunalishwa kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu alipowaona, kwa kuwa anaijua mioyo, anaifahamu, alianza kuzungumza nao kwa namna ya kipekee sana. Ukiangalia mstari wa 5 inazungumzia kuhusu mpanzi. Anaeleza kuhusu mpanzi alitoka akaenda kupanda mbegu, na alipoenda kupanda mbegu akapanda mbegu. Katika upandaji wake Zikaangukia njiani. Na wengine wasioelewa linaposema mpanzi wanahisi kama panzi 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 panzi, yule mapanzi tuna, lakini ni neno lililofichika sana lenye maana mpandaji. Mpanzi kaenda kupanda, ni mpandaji. Na hao wapandaji ni wale watu ambao wanalizungumza neno la Mungu. Hao wanaitwa wapanzi, wanapanda. Mhubiri anapohubiri ni kama anapanda mbegu. Neno la Mungu ni mbegu, anapanda mbegu. Kwa hiyo akanamzungumzia mpanzi, alikwenda kupanda mbegu. Tunaweza tukamuita leo ni mchungaji, tunaweza kumuita mhubiri, tunaweza kumuita mwinjilisti, huyu mpanzi ambaye alitoka akaenda kupanda mbegu. Lakini cha ajabu kwenye hii mbegu, Biblia inasema zikaanguka karibu na njia, alafu zikakanyagwa. Na si kukanyagwa tu, ndege wakaja wakazidonoa zikaliwa. Unajua udongo ulioko kando ya njia ni mgumu, ambapo mbegu ikianguka haina udongo wote ambao inaweza kuifukia ikaota. Kwa hiyo huwa inakuwa wazi. Kwa hiyo ndege ni rahisi kuiona, na hapo ndege waliona wakaja wakaidonoa wakaila. Hii ni aina ya moyo. Neno linakuja kwenye moyo wa mtu, lakini linapokuja adui kwa haraka sana anapata nafasi ya kulinyakua. Huyu ni mtu anaambiwa moyo wake ni kama moyo wa karibu na njia, hauna kitu cha kulifunika lile neno. Kwa hiyo haraka sana linaweza kuonekana na adui akalinyakua. Kwa hiyo mara zote moyo wa namna hii huwa ni mtupu, usio na neno ndani yake, kwa maana wakati wote linapopandwa adui anakuja analichukua. Huyu mtu utamjuaje? Ni mtu ambaye yuko duniani, yuko kanisani, kote kachanganya. Yuko duniani, yuko kanisani. Akija kanisani akikuta watu wanasifu, atasifu na kuambia na kulia na makamasi. Akitoka akienda nje, akikuta watu wanacheza mziki, wanafanya nini? Ye yumo. Hutajua kama ni yule ambaye ulimkuta kule kanisani akimsifu Mungu na kuomba. Yaani maisha yake hayana mwelekeo. Kila pahali yeye yupo, kila kitu anaweza kufanya, hana mpaka kwa habari ya maisha yake. Huyo ni yule aliyepandwa kando ya njia. Ni watu ambao hawako serious na mambo ya imani. Hawako serious. Unajua mtu ambaye yuko serious utamuona kwa habari ya imani. Yaani hata kama hajaja kanisani au siku ambayo hamna ibada, atakaa nyumbani, atasoma neno la Mungu. Yuko serious na mambo ya imani. Atakaa ataomba, yuko serious na mambo ya imani. Anaweza akakaa akafanya kitu fulani cha kimungu, yuko serious na mambo ya imani. Lakini si huyu mtu ambaye yuko kando ya njia, moyo wake kama uko kando ya njia, hayuko serious na mambo ya imani. Chochote ni chochote yeye hujifanyia tu, hana mpaka katika yale mambo alionayo. Na unaweza ukamwona ukasema ameokoka. Wengine wanaweza kaingia hata katika mambo mbalimbali ya kihuduma, lakini halisi hawako serious na mambo ya imani. Ni wale ambao unakuta wameokoka, ndio anasema eti tumeokoka, lakini bado unaweza ukamkuta amekaa pahali klabuni anakunywa pombe. Jamani, tunaorudisha watumishi nani, watu wa namna hiyo hawako serious na mambo ya imani. Upepo ukija ukivuma hivi, unampata unampeleka. Upepo ukija ukavumia kule, unampata unampeleka. Hao ni wale walioko kando ya njia, hawako serious na mambo ya imani. Unamwona hata hii swala, unaweza ukamwona mtu mzima kabisa, alafu ukimwangalia vile anavyovaa unaweza kujiuliza, hivi huyu si mtu mzima, kwa nini amevaa hivi alivyovaa? Shida ni moyo. Shida ni moyo. Ni wale watu wa kando ya njia, ndio maana wanafanya namna hiyo. Hawezi hata kujidefine yeye ni nani, hawezi kujiangalia kwamba yeye ni nani. Ni kwa sababu ya swala la moyo. Hawa ndio wale waliopandwa kando ya njia kama Biblia inavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo la huyu mtu, kwa sababu ya kutokuwa na neno na kuishi maisha ili mradi, kubarikiwa kwa kunakuwa ni shida sana. Kubarikiwa kwa ni shida.
Kaomba hata asifanikiwe chochote, lakini kwa sababu ya aina ya moyo. Changamoto hiyo ni aina ya moyo. Utaweza kumwombea, utaweza kumsaidia kwa namna mbalimbali na nini na vitu kama hivi, lakini kwa sababu ya aina ya moyo asipokee hata kile kitu ambacho alikuwa anakitarajia kukipokea kutoka kwa Mungu, kwa sababu ya aina ya moyo. Aina ya moyo ni muhimu sana. Unajua, ngoja nikwambie mtu wa Mungu, hata tunapokuja mbele za Mungu, Mungu kitu anachoangalia ni moyo. Anachoangalia ni ndani ya mtu. Ili aweze kukutana na wewe ni ndani. Na ndio maana Biblia inasema kwanza mioyo yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na kwenye moyo namna hiyo si rahisi ukute Mungu amekaa. Si rahisi ukute Roho Mtakatifu amekaa, kwa sababu hata neno hauna. Ni mtu wa mchanganyo. Ni mtu wa kando ya njia. Unapomkuta mtu wa namna hiyo, kama unaweza kumsaidia, msaidie sana ili aweze kusimama katika hii neema. Na hawa wako wengi sana hata siku za leo katika majumba ya imani, majumba ya ibada, wako wengi sana. Wako wengi sana. Si tunaona wengine wanaenda kanisani kila siku Jumapili, wanakimbia kimbia, wanakimbia kimbia, nimeokoka na sali kule, nimeokoka na sali kule, nimeokoka. Lakini mfuatilie. Ikifika siku ya Jumapili yuko club, anapiga muziki mbaya, anacheza kweli kweli. Tena amevaa kinguo ambacho huwezi kuamini kwamba huyu ni mtu wa Mungu amevaa hivi. Hao ndio wale wa kando ya njia. Yaani ukimwona ujue huyu ni wa kando ya njia. Hivyo ndivyo wanavyofanya. Ibada anakuja kama vile ambavyo kule kwenye dini wanavyoenda, kwamba leo ni Jumapili, vizuri tu niende, nisipoenda hata nikipata shida inawezekana akashindwa kunisaidia, ngoja niende. Anakuja. Hao ni wa kando ya njia. Hawamaanishi katika mambo ya neema. Hamaanishi. Hamaanishi. Lakini hebu tuendelee katika mstari ule wa 6. Katika mstari wa 6 anasema, nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Huyu mpanzi wakati anapopanda zile mbegu, Biblia inasema nyingine zikaanguka kwenye mwamba. Kwenye mwamba ni wapi? Ni kama kwenye jiwe. Unajua mbegu ukiweka hapa, si kweli kwamba itaota. Na hata kama ikipata kiunyevunyevu kidogo ikaota, haitaenda mbali sana, itakauka. Kwa sababu ili mche uende vizuri, lazima mizizi yake ishuke chini, ijikite. Ikijikita chini, basi ule mmea unaweza kuendelea, kwa sababu utapata rutuba, utapata maji, utapata vitu vinavyostahili, basi ule mmea utanyanyuka, utaenda juu na utazaa vile inavyotakiwa. Lakini hawa tunaweza tukawahitaji ni wale watu wenye moyo mgumu. Ni wale watu wenye moyo mgumu. Ni aina ya moyo. Moyo wa huyu mtu ni mgumu. Ni wale watu ambao huwezi kuwashauri chochote. Jamani, ushawahi kuona watu wa namna hiyo? Huwezi kumshauri chochote. Yaani lile wazo lake akishakuwa nalo ni hilo hilo. Njoo hata umwambie nini, habadiliki. Moyo mgumu. Hakubali ushauri. Moyo mgumu. Yaani akisimamia hiko ni hicho hicho. Hata ukimwambia Bwana hiki kitakuletea madhara, yaani ni hicho hicho. Ni aina ya moyo. Na wakati mwingine hata neno la Mungu likija, oh, ni kazi sana. Kama yuko kwenye msimamo wake ni huo huo, hutamgeuza. Hataki. Haelekei. Haelekei. Sio rahisi kumfundisha huyu mtu. Sio rahisi. Na hiyo inamfanya mtu anakaa kanisani miaka mingi lakini habadiliki. Ulishawahi kuona watu jamani wanaingia kanisani wanaingia, lakini wako vile vile. Shida ni moyo. Moyo mgumu. Utahubiri, utahubiri, utahubiri mpaka utachoka. Utamfundisha, utamwelekeza, utamshauri mpaka utachoka. Lakini hata siku moja lile neno alimbadilisha jamani. Ni hivyo hivyo. Ni hivyo hivyo. Ni hivyo hivyo. Shida ni moyo mgumu. Unamfanya anakuwa na misimamo na misingi ambayo haiko kibibilia. Unajua mara nyingi Kitu kinachotubadilisha au kinachobadilisha Mkristo kuwa mtu mzuri ni neno. Ninapojua neno la Mungu linaniagiza kufanya hivi, alafu kisha ninafanya, huko ndio kubadilishwa na neno. Inanitoa katika vile nilivyokufikiri, inanitoa katika yule misimamo niliyokuwa nayo, inanifanya nifanye kinyume na vile nilikuwa nafanya mwanzo. Lakini sasa unapokuta hao watu, hata uambie nini, yeye bado yuko kwenye msimamo wake, bado yuko kwenye wazo lake, anaona wazo lake ni sawa, anaona vile anavyofikiri ni sawa. Siku zote anajihisi kwamba yeye yuko vizuri, yuko sawa sawa. Kwa hiyo huwezi kumwambia kitu chochote kwa habari ya jinsi anavyotakiwa kuishi. Hebu ngoja nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Biblia inamtaja Herode. Herode ilikuwa ni nani? Farao. Huyu ambaye alikuwa ni mfalme wa Misri. Inamtaja Farao. Farao alipomwona Musa anamwambia kwa habari ya kuwaachilia Israeli ili watoke waende katika nchi ambayo Mungu amewaambia, na akamwambia ni Mungu amenituma. Akatafuta wachawi wake kwanza. Wakaanza kupambana pale na wachawi. Wakifanya nyoka na yeye wanafanya nyoka. Akifanya hivi na wanafanya hivi. Lakini ilipofika pahali wale wachawi wakamwambia, hiki ni chanda cha Mungu. Yaani ina maana hili ni jambo linatoka kwa Mungu. Wachawi wamemwambia, hawa watu usishindane nao. Hiki ni kitu cha kimungu. Walifika pale wakamwambia. Lakini pamoja na kwamba walimwambia, si kana kwamba alisikia. Aliendelea na msimamo wake, pamoja na kujua kwamba hapa ni Mungu. Jamani, ni Mungu amesema, hii ni sauti ya Mungu. Lakini hakusikiliza. Hiyo bado haijaweza kubadilisha. Bado alisema tu, nimesema hawatatoka. Akifika pale anamwambia Musa, Bwana, fanya maji yawe yasiwe damu, yabadilike yawe vizuri. Ondoa hivi vyura bana Musa, hakikisha vimetoka. Lakini bado pamoja na kufanya hivyo, bado aliendelea kusimamia jambo lake lile lile, kwamba hakuna kutoka, hakuna kutoka. Lakini hakuna mtu anayeshindana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikajikuta wakati mmoja akajikuta ameanguka pu, na ameingia katika hatari. Na ninafikiri kama Farao angesikiliza toka mwanzo, isingekuwa taabu. Watu wasingeenda kufia kwenye bahari. Watu wa uzao walio wa kwanza wasingekufa. Isingekuwa hivyo. Isingekuwa hivyo. Lakini kwa sababu ya moyo mgumu. Moyo mgumu. Huu ni aina ya moyo. Ni aina ya moyo. Na ngoja nikwambie kitu, inamtaka mtu mwenyewe kuweza kukubaliana na neno, kukubaliana na kubadilishwa. Huko ndio kunapokuja kubadilishwa kwa mtu. Anaweza akaja kanisani akakaa miaka yote, lakini yuko vile vile kwa sababu ya moyo. Na hiyo ndio inafanya wengine wanakuwa kiimani, wanapanda kiimani. Unashangaa yule ameokoka juzi, leo anaweza kufanya kile, leo anaweza kuongoza maombi, leo anaweza kutoa neno, leo anakuja. Ni swala la moyo. Moyo ndio unamfanya mtu kukua kiimani. Moyo ndio unamfanya mtu kutumiwa na Mungu. Ni moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia aina ya moyo ambao ni moyo mgumu, na athari yake ni mtu ambaye ni rahisi kupata hasara, ni rahisi kuchelewa, ni rahisi kuanguka kwa swala la moyo. Kama tu ilivyotokea kwa Farao. Farao alijikuta ameanguka, amekuta watu wamekufa, alisababisha majanga makubwa, lakini kwa sababu ya swala la moyo. Hebu nikwambie mtu wa Mungu, jitahidi ili uhakikishe moyo wako unakuwa safi na unaweza kusikiliza neno la Mungu na unaondoka katika misimamo uliokuwa nayo, unabadilishwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kubali kubadilishwa na neno la Mungu. Namkumbuka mzee mmoja tulikuwa naye zamani. Yaani neno mpaka limbadilishe ni parefu sana. Akisema nimesema mke wangu kaa chini, marufuku hiki na hiki, hata uende utaimba hata mpaka saa 7 usiku ukimsaidia. Moyo uko kama jiwe. Moyo uko kama jiwe. Ni yule mtu ambaye alikuwa na nyumba ambayo anataka ambaye yani akiita, yani kama vile unaita mbwa, njoo hapa, nenda fanya hivi, nenda, yani ni mtu wa amri, ni mtu alikuwa na changamoto nyingi.
Kumbadilisha mpaka umwambie hiyo sio sawa, tunatakiwa kama Wakristo kuishi hivi, ni kazi sana. Tena nakwambia wewe mchungaji unataka nipandie kichwani. Unaambia Ukristo unasemaje? Tusome maandiko. Huyu ni msaidizi. Alafu Biblia inasema yani huyu ameumbwa ni sehemu yako, ni ubavu wako. Na tena mtu anayemgusa anakugusa wewe. Lakini hata hivyo utafanya kazi kubwa sana kumsaidia huyu. Ni aina ya moyo. Ukiona unashauriwa kwenye jambo na hukubali, hutaki, unalinda maslahi yako, ni shida ni moyo. Shida ni moyo. Moyo ndio wenye shida. Na mtu ambaye anaweza kurekebisha moyo sio mimi, ni wewe mwenyewe. Kwa sababu si wa kwako. Jamani, ukiweka mlango ukanizuia nisiingie, sitaweza kuingia. Lakini ukiufungua moyo wako nitaingia. Ndio maana Yesu anasemaje? Niko mlangoni na mtu akifungua mimi nitaingia. Lakini ukikataa, unadhani kuna anayeingia? Hakuna atakayeingia. Ni mpaka pale utakapofungua moyo. Ninazungumzia aina ya moyo. Sijui wewe una moyo namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Moyo mgumu kwa moyo wa Farao. Hebu tusogee tena, kwa sababu nataka tuende tukamwombe Mungu. Niuzungumzie aina ya tatu ya moyo, na nitazungumzia hiyo, nafikiri tutamalizia hapo. Hebu tuangalie, tusome ule mstari wa 7. Anasema nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Yule mpanzi wakati akipanda, Biblia inasema nyingine zikaanguka, mbegu nyingine zikaanguka kwenye miiba, alafu zikamea nazo. Yaani wakati miiba inakuwa na zile mbegu zinatokea zinakuwa. Yaani ina maana kikatokea kama kimsitu fulani hivi, kikajaa, kina mbegu zilizopandwa njema, lakini pia kuna mamiba. Alafu ni yale mamiba sasa, kitu cha ajabu, ikazisonga zile mbegu. Unajua miiba wote ukikuta pale, mimi nashindwa kuelewaga. Miiba huo unaweza kusonga kitu hata kama kuna kitu kizuri. Ni kwa nini tunapalilia mahindi mapema? Ili kuondoa miiba ambayo wakati mwingine inatafuta kusonga ile mbegu ili isiweze kuzaa sawa sawa. Kwa hiyo miiba ilikuwa imemea, zilikuwa pamoja, alafu ikazisonga. Hebu nizungumze aina ya huu moyo. Huu ni ule moyo ambao umejaa vitu. Umejaa vitu. Na hapo nitazungumza sana. Moyo umejaa vitu. Umejaa vitu vingi. Umejaa chuki. Umejaa makwazo. Umejaa wasiwasi. Umejaa hofu. Umebeba watu. Ni aina ya moyo. Kwa hiyo vile vitu vinakaa ndani ya moyo, vimejaa kwenye moyo. Na hata neno likija haliwezaki kubadilisha huyu mtu. Haliwezi. Hata mhubiri angezungumza nini, hakuna kitu kinapanda kikaota kwenye huo moyo, kwa sababu umejaa vitu. Una mambo mengi. Ni wale watu ambao ukimtazama tu yeye tayari kashapata ujumbe, ananisema. Ni wale watu ambao ukimshauri yeye kashapata ujumbe, wananichukia. Ni wale watu ukiwaongelesha yeye kashapata ujumbe, ananionea. Hanaga tafsiri iliyo sawa, iliyonyoka katika vitu vingi. Shida ni moyo. Ni pale ambapo mtu amebeba mambo mengi sana moyoni, hawezi kuchukulia kitu vile vinavyokwenda. Hebu nizungumze na nyie ambao ni Wakristo, niwaambie ni kitu cha ukweli. Moyo wako unapoachilia ukawa na mambo mengi, vitu vingi vimemea, hata ibada haitopanda.
Amejaza mambo mengi, ana vitu vingi. Hata ukimwambia abudu, ibada haitoki. Hawezi abudu Mungu. Hata ukimwambia omba, hawezi omba Mungu. Kwa sababu akiomba tu anakutana Latino vile amemuongelesha vibaya. Akisimama akiomba anakutana na mume wake vile amemkemea asubuhi. Akisimama akiomba anakumbuka yule nani hajamlipa hela yake. Akisimama akiomba anakumbuka mtoto vile amemjibu vibaya. Kwa sababu una mambo mengi. Mambo mengi. Hakuna ibada inatoka hapo. Hakuna kitu mtu anaweza kusikia hapo. Shida iko wapi? Shida ni moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wale watu wanaingia ndani ya kanisa, anatoka kama alivyoingia. Shida ni moyo. Utamhubiria, utapiga kelele haswa, ataweza kaitikia amen, haleluya, lakini nataka nikwambie ni empty, kwa sababu hilo neno halina nafasi. Si moyo umejaa jamani? Hebu niambie, kuna bakuli yako umejaza makande, umejaza nini na mchuzi limejaa mpaka juu pa. Na sasa umekuja na sosi ya nyama nzuri, utaweka itakaa wapi? Hamna pale pa kukaa, kwa sababu imejaa. Na kitu Mungu anachotaka ni umwage vile vitu vilivyojaza, alafu aweke kitu chema kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza niwaambie ni watu wa Mungu. Si kwamba Mungu hakuhudumii. Hapana, ni swala la moyo. Si kwamba Mungu hataki kukutendea kitu fulani. Ni swala la moyo. Ndio maana siku moja akamwambia Daudi, akamwambia Samueli wakati anaenda kuwapaka mafuta watoto, anamtafuta Daudi ampake mafuta. Samueli alipopita akamwona kakake Daudi, na huyu anafaa kuwa mfalme. Maana alimtazama kwa nje, akaona jitu limepanda, limekaa vizuri, tena limejifunza vita. Akasema bila shaka huyu ndio Masihi wa Bwana, natakiwa kumpaka mafuta. Yesu Mungu akamwambia, wewe acha. Mimi siangalii kama mwanadamu angaliavyo. Mimi natazama moyo. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho muhimu Mungu anakiangalia ni moyo. Hata tunapoingia kwenye ibada, kitu Mungu anachoangalia ni moyo. Na kama unataka kukutana na Mungu kweli, shughulikia moyo. Kama unaweza samahani, lakini nikwambie tu itakusaidia. Kama unataka Mungu akutane na wewe, aseme na wewe, alete kitu kipya tena katika maisha yako, shughulikia moyo. Moyo wako anasema ni kituo cha maamuzi. Unajua kabla mtu hajafanya kitu kibaya kwa mtu, kilianzia wapi? Moyoni. Ndio maana Yesu anasema siku ya kuhukumu tutahukumu mpaka siri za moyo wa mtu. Kabla mtu hajaua, alifikiri moyoni, alipanga moyoni, ili anakamilisha tu kitu ambacho tayari kilishamalizika moyoni. Mtu akitaka kumzuru mtu, kilianza moyoni. Ukiona mtu anaenda kwa mchawi kuloga, ilianza moyoni. Ukiona mtu anaongea maneno mabaya, ilianza moyoni. Shida iko kwenye moyo. Na moyo ni maeneo muhimu. Shetani analitamani hilo. Yesu anataka kukaa huko, maana hapo ndio mahali pa maamuzi. Moyo. Sijui mimi moyo wako ukoje, lakini nimejisikia kukwambia swala la moyo. Tunataka ibada nzuri, inaanza katika moyo. Niliona wakati fulani mtu mmoja akajifanya rafiki sana na mama mwingine, ni mama wawili, marafiki sana, lakini moyoni alikuwa anakusudia jambo fulani, kwamba hakikishe amemtoa mwenzake kwenye nyumba yake, yeye akaingia hapo. Ila yule mwenzake pasipo kujua, yeye alikuwa anamhesabu ni rafiki mzuri. Kwa hiyo akampenda jamani, akamwambia kila kitu.
Anaweza akaenda huko nini, akarudi akaanza kumweleza kila kitu. Ikafika pahali hata kama ni siri zake na mume wake anamweleza kila kitu. Lakini kumbe mwenzake alikuwa kwenye mission fulani, ila hakumwambia. Na uzungumzia moyo, hakumwambia. Anajua huyu ni tega mahali, nitamtupa nje na mimi nitaingia hapo. Na siku ilipokuja kutokea hakuamini, hakuamini kabisa. Alishangaa vile imekuwa hivi, kumbe alikuwa amepanga hivi, hivi kumbe alikuwa amekusudia hivi. Na uzungumzia moyo. Moyo una vitu vingi jamani. Mtu akoseagi tu huanza ndani ya moyo. Atakaa atafikiria. Unaweza kumkuta mtu amekaa anafikiria, mahesabu yanayoteremshwa hapo ndani ya moyo ya kilo, jinsi gani nitamwangusha huyu, jinsi gani nitamwondosha huyu. Anataka kukuondoa kwenye ile huduma ili akae hapo. Anaweza tu akaja akakwambia, yaani pale unadhania nini? Tutoke. Nilisikia moja ilitokea kwenye mahali fulani. Anakwambia tutoke, tuache. Kumbe yeye anamwambia mwenzake tutoke na mwenzake anatoka. Yeye ndio amekaa, maana anajua akitoka tu mimi ninashika ile nafasi. Anakuja kushangaa, katoka peke yake, mwenzake kabaki kashika nafasi. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni swala la moyo. Unajua moyo wa mwanadamu ni kama kichaka fulani, kinahifadhi vitu, kinahifadhi vitu vingi sana. Moyo ni kitu cha ajabu. Lakini moyo huo wenye vitu vya namna hiyo, sahau habari ya Mungu kushughulika. Lazima tufike pahali tuondoe yale mambo yote yasiyo sawa. Mioyo yetu iwe meupe, mioyo yetu iwe mizuri, mioyo yetu iwe ya kupendeza. Hapo tutafanya kazi ya Mungu. Ukisimama ukiabudu, ibada inatoka ndani, inabubujika ndani ya moyo wako. Ukitoka hapo unajisikia vema, unajisikia vizuri, unajisikia kubarikiwa. Na unajua yule mtu akiomba, Mungu anajibu haraka sana. Kwa sababu ya nini? Moyo. Sijajua moyo wako, lakini ninakwambia kwa habari ya moyo. Kuna wakati mmoja nikamsikia mtu mmoja anaweza akakaa tu hivi, alafu yani zinakuja tu kumbukumbu fulani, anakumbuka vitu fulani vya zamani vibaya vibaya vibaya, viko ndani ya moyo, hajataka kuviachia. Kwa hiyo inapofika pale akianza kukumbuka, anakumbuka mpaka analia. Yaani analia kama kuna mtu kampiga, kuna mtu kamfanyia kitu kibaya, lakini kumbe ni kitu cha miaka 20 iliyopita. Anakikumbuka, kinamuumiza, kinamuuliza, anajisikia vibaya. Na mtu yote akija mbele yake anaweza akamtamkia kitu kibaya, akamsema vibaya, kwa sababu sasa amejaa hasira, lakini kwa sababu ya kitu kilichotokea miaka mingi iliyopita. Ninazungumzia moyo. Amepaki, yani ana sehemu ya reserve, amepaki, ana sehemu ya store yake, kapaki vitu, kapaki, kapaki, kapaki. Moyo namna hiyo ni mgumu, hata ukiweka neno halioti, mbegu haioti. Hata umwambie Bwana asema, yaani Mungu anakwenda kubadilisha ule moyo wako, yaani kwa sababu tu kuna kile kilichotokea hawezi kupokea, anasema yaani mbaya sana, nakumbuka. Tumesema Mungu anaenda kumbadilisha. Ni kweli, lakini nakumbuka alinifanyia vibaya yule. Hana muda wa kupokea kile cha kimungu, lakini kwa sababu ya swala la moyo. Hebu niwaambieni watu wa Mungu, tunataka kumtumikia Mungu, tunataka kuifanya kazi ya Mungu, lakini kitu cha msingi ambacho natakiwa kukiangalia ni moyo. Moyo wako ukibadilishwa na neno, uhai umeingia. Moyo wako ukibadilishwa na neno, maisha yanabadilika. Mabadiliko ya kweli yanaanzia ndani, sio nje. Ndio maana Yesu akatoa mfano wakati fulani kwa habari ya kusafisha kikombe. Akamwambia, yaani kikombe kinapaswa kusafishwa kwa ndani kabla ya nje. Usafi unapaswa kuanza ndani kabla ya nje. Ndani ndio kunatoa taswira nzuri, inaonekana mpaka nje. Ni ndani. Ukikaa vizuri Nje kunakaa sawa sawa kwa sababu ya moyo. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Naliangalia hili andiko nalishangaa sana. Linda sana moyo wako. Linda sana moyo wako. Linda. Yaani kuwa makini na moyo wako, ulinde. Jamani, unaposema kulinda ni kuangalia, kama kuna kitu cha kuangalia ni moyo. Usikubali mambo yote mabaya yaingie moyoni. Usikubali vitu mbalimbali vitumwe viwache vikaingia moyoni. Usikubali mtu yoyote akacheza na kuharibu moyo wako, usikubali. Linda sana moyo wako kuliko ni vyote ulindavyo. Anasema maana ndiko zitokapo chemchemi za uzima. Chemchemi za uzima, uzima wa mtu unaanzia ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilibarikiwa siku moja nilisikia mtu mmoja anaimba wimbo, anasema nitakujengea boma moyo uwe salama, adui akija asikupate. Anazungumzia nini? Kulinda moyo. Yaani sikiliza ndugu yangu, inawezekana unaweza kulinda pesa yako, unaweza kulinda mke wako, unaweza kulinda watoto wako, unaweza kulinda ulivyo navyo. Lakini Biblia inakuagiza kulinda moyo. Moyo ni muhimu kulinda. Usikubali mtu akaja akaingiza vitu fulani vikakufanya ukalia, ukaumia. Hata kama basi lakini usikiingize moyoni. Linda, usiweke kitu chochote kitakachokuingiza, kitakachokuletea shida katika moyo. Kuwa na uwezo wa kutoa uchafu katika moyo wako na kuhakikisha kwamba mambo yanayobaki ni yale mazuri yatakayokusaidia, ambayo yatakutia moyo, ambayo yatakuinua ili uweze kukaa vizuri kila wakati. Hata kama ni katika ibada, moyo wako ukae safi na uendelee vizuri. Hebu tuangalie katika Warumi 2:29.
Warumi 2:29 anasema, bali yeye ni 29, Warumi 2:29, bali yeye Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na torati ni ya moyo.
Tohara.
Tohara ni ya moyo.
Rudia tena.
Nitarudia, samahani. Bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo, katika roho, si katika andiko,
Asante. Endelea.
ambayo sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu.
Asante sana, inatosha. Nataka tuangalie pale tohara ni ya moyo katika roho. Hapo tu. Huko kwingine hapa pamebeba ujumbe mkubwa. Zamani, sasa hivi tunaona watoto wa kiume wanatairiwa, vijana wanatairiwa, wanaume wanatairiwa. Kwa ni sheria ambayo Mungu mwenyewe alianzisha akizungumzia kuhusu tohara, na watu wakatairiwa. Hii ilikuwa ni alama ya Mungu kwamba huyu mtu ni mtu wa agano, ni mtu wa Mungu, ni taifa la Mungu. Ndio wale walikuwa wakitairiwa. Sasa ikaja ikafika pahali Paulo anazungumza kwamba tohara yetu leo sisi tuaminio ni tohara ya ndani ya moyo. Mioyo yetu inapaswa kutairiwa, kuondolewa lile govi na kuondolewa ule uchafu ili iweze kuwa vizuri. Tohara ni ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho ni muhimu, ifike pahali kubali utairi moyo wako, kuondoa vitu visivyo sawa, kuondoa uchafu, kuondoa mawazo yasiyo sawa sawa, kuondoa ile nia mbaya, kuondoa yale makusudio ambayo umeyabeba ambayo sio sawa sawa, uyaondoe. Hiyo ndio tohara ambayo tunaitaka. Na mara zote ukishakubali moyo wako ukaguswa na hiyo tohara, hapo ndipo utakatifu wa mtu unapoanzia. Utakatifu huanzia ndani, sio nje. Utakatifu ni wa ndani, sio nje. Sio huku nje ndio tunaweza tukaona kwamba huyu ni mtakatifu, ndio taifa la Mungu. Taifa la Mungu tutakujua kwamba ni taifa la Mungu, lakini kwa sababu moyo wako, maisha yake yamebadilishwa, moyo wako umeshughulikiwa na umekaa vizuri. Hebu nikwambie mtu wa Mungu, ni wewe ndio unaweza kushughulikia moyo wako. Ni pale unapoamua ndio unaweza kushughulikia moyo wako. Ni wewe ndio unaweza kuweka usafi wa kweli katika moyo wako. Ni wewe. Ukiamua unaweza kufanya moyo wako ukaondoa kabisa vile vitu vilivyo, Kuondoa kabisa vile vitu visivyo sawa, ni wewe unaweza. Nakumbuka wakati fulani nilisikia habari ya mama mmoja, alikuwa kwenye kanisa fulani. Huyo mama alikuwa anasifikaje jamani, kwa maneno, kwa ugomvi, kwa kelele. Alikuwa akikaa mahali popote, kama ni kanisani, kwenye kikundi chochote, aisee, mtakoma. Yaani mtaipata fresh. Maana akianza hapa, oh, utakoma. Ni mtu mwenye maneno, ni mtu mgomvi, ni mtu mwenye kelele. Na yani alikuwa anafanya kila kitu alichokuwa anaweza kufanya, na alikuwa na shida kumuumiza mtu, alikuwa na shida kumfanyia mtu kibaya. Yani ndivyo alivyokuwa tu. Lakini kuna wakati ikafika mahali, sijui nini Bwana na Mungu alimsaidia kwa namna gani, kweli sijui. Akafika mahali peke yake akaamua kutafuta usafi wa moyo wake. Aliyekuta alimwomba msamaha, ndugu yangu, nakumbuka siku ile nilikukosea, naomba nisamehe ndugu yangu, tutengeneze. Ni kweli nilifanya vibaya, nisamehe. Anamkuta yule, anamwambia, anamkuta yule, anamweleza. Akatengeneza moyo wake, akatengeneza moyo wake. Yaani akawa akifika ibadani, ibada inapanda kweli. Utajua kuna mtu wa Mungu yuko ndani kwenye ibada. Aise, Mungu akambadilisha yule mtu, akawa mwingine. Watu wakasema, jamani, hivi ndiye huyu, hivi ndio huyu. Lakini pia hata yeye mwenyewe aliamua kwamba moyo wangu, Bwana nakupa nafasi katika moyo wangu, badilisha ndani yangu. Ninakataa hichi, ninakataa hichi, ninakataa kile, ninakataa na kile kule. Nataka Bwana Yesu utawale moyo wangu. Ninakupa nafasi ya kukaa, ninakupa nafasi ya kutawala, ninakupa nafasi ya kuniongoza, nafasi ya kuniendesha. Na Mungu ni mwaminifu. Alipofungua moyo wake, Roho Mtakatifu akamwendesha, Roho Mtakatifu akamshika, akayabadilisha maisha ya yule mwanamke, yakawa maisha ya kipekee, akawa tofauti kabisa. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, hata wewe leo inawezekana ni pale utakapoamua. Wewe leo inawezekana ni pale utakapoamua. Kwani hivyo vitu tunavyovishika ni vya nini? Na kwa nini mtu akuamulie kwa habari ya safari yako? Na unajua, ngoja nikwambie, akirudi Kristo kama leo, utaachwa na hilo jambo lako ulilolishikilia, utaachwa nayo mambo yako uliyoshikilia ukaweka ndani yako, utaachwa nayo magomvi yako uliyoweka ndani hayo mambo kichaka aliyoka, utabaki nayo. Utashangaa wengine utaona wakienda na wewe utabaki. Na je, kwa nini huyu mtu aniamulia hatima yangu? Si nimsamehe? Si nimwachilie? Si niondoe hivi vitu ili Kristo akija basi niwe mimi mmoja miongoni mwa wale watakao mlaki Kristo, ili Roho Mtakatifu akitaka kunihudumia awe tayari kunihudumia na mimi pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kumbuka wewe uko safarini, kuna mahali unaelekea. Sasa huyo mwingine asije akawe tanzi ya kukufanya wewe usifike pale unapotakiwa. Hapana. Sinaweza tu nikamwambia, ndugu yangu umeniumiza, sasa umeniumiza sana, lakini leo naona tumalize yale mambo, tumalize yale mambo, tumalize hii shida. Sisi ni wa Yesu, ni watoto wa mtu mmoja, safari yetu ni moja. Na unajua, ngoja nikwambie kitu, ni kama tu vile ambavyo uko na kaka na dada. Mimi nashindwa kuelewa jamani, ukiwa kaka dada nini na nini, ile familia mmezaliwa, ni kweli mnagombanaga, si ndio hivyo jamani? Au ni kule kwetu tu? Nyie mlishatokeaga kwenu mkaona inatokeaga jamani? Mbona wengine amenyamaza, pengine kwa kina nani hamna. Inatokeaga. Lakini kwani mkigombana mnanuniaga kana, yani mmekaa mwezi mzima muongei, si baada ya muda fulani tu mambo yameisha, si ndio hivyo jamani? Sasa inakuwaje kwa jirani? Inakuwaje kwa mshirika? Sasa je, si watoto wa mtu mmoja? Kwa nini basi iko kitu kisiishe? Kwa nini iko kitu kiendelee? Unajua shetani ni mjinga. Kwa nini kisiendelee? Si ndugu moja? Ni ndugu moja. Sisi ni ndugu moja, ni watoto wa mtu mmoja. Mungu wetu ni mmoja, baba yetu ni mmoja. Kwa nini basi tunakiacha kinaendelea, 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 kinaendelea? Hakipaswi kuendelea. Kiondoe katika moyo wako, alafu unakuwa huru kweli kweli. Alafu ngoja niwaambie ni watu wa Mungu, amani ni nzuri. Sijui kama unaelewa. Amani ni nzuri sana, nzuri.
Nzuri kupita maelezo. Leo nilikuwa naangalia, nilikuwa nawaambia watu wa Mungu mahali fulani. Ukisikia kile kinachoendelea Kenya sasa hivi, najaribu kujifikiri kama ingelikuwa ni mimi niko pale na watoto wangu hawa, kweli tusingekula. Maanake huko nje ni mabomu tu, nasikia pu pu, watu wanapigwa, shida kila mahali. Kumekuwa na matatizo kila pahali. Watu hawafanyi kazi, watu hawauzi biashara zao, watu hawaendi kazini, watoto hawaendi shule. Ni nini? Machafuko. Nizungumzie amani ni nzuri. Amani ni nzuri sana. Tunza amani. Jitahidi kwa gharama yoyote. Ndio maana Biblia inafika pale inasema hivi kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Tafuteni kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Amani utafutwa. Jamani, amani utafutwa. Kama vile mtu anayetafuta pesa, amani utafutwa. Usizani utakapo nyumbani kwako eti amani ikakujia. Amani utafutwa. Wewe ndio unapaswa kuitafuta. Ni lini ulishafanya juhudi katika kuitafuta amani? Amani utafutwa. Kama kuna kitu utafutwa ni amani. Amani ni ya muhimu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nchi yetu Tanzania. Ni nchi ya amani. Kuna nchi nyingine ukienda kweli hutaweza kukaa. Wewe uliozoea kulala, saa nyingine unasahau mlango unakaa wazi, unalala asubuhi ndio unaambia nyie watoto, hivi hamkufunga mlango? Waangalia watoto. Yaani mmeacha mlango wazi. Ni Tanzania. Sehemu nyingine huwezi. Huwezi. Unalala na bastola, unalala na bunduki, unalala na nini? Yaani wewe, yani saa zote uko namna hii. Manake likilizwa tu kupu wote mnakimbia. Ni kwa sababu nini? Hakuna amani. Amani ni nzuri. Amani inapendeza. Amani ni ya kutafuta. Jitahidi kutafuta amani. Tafuta amani na ndugu yako, tafuta amani na mwenzako, tafuta amani. Weka amani. Hakikisha moyo wako unakaa unakuwa safi. Amani ikiwepo nzuri, jamani, nikitoka hapa napita kwa Mama P na kunywa chai, nikitoka naenda kwa Innocentia pale kapika ugali na kula. Yaani hiyo ndio amani yenyewe. Lakini usipokuwa na amani unadhania utaangalia huko. Hata kama una njia yako unapita nayo hivyo kimya kimya. Kwa nini? Utakuwa na amani. Alafu mbaya upate shida. Na unajua nikienda kwa fulani atanisaidia. Lakini kwa sababu ya kutokuwa na amani na watu, hakuna mtu atakusaidia. Hakuna. Jamani, tafuteni kuwa na amani. Tafuteni kuwa na amani. Nizungumze hili. Kuna wale ambao unakuta tu kagombana fulani na fulani, fulani na fulani, na yule na yule. Alafu anakwambia, ngoja nikasali kanisa lingine. Hebu jiulize watu wanapokosa amani nyumbani kwao, mbona hawahami huko nyumbani? Na kwa kulala. Na huku mbona yako malazi ya kutosha huku kwa Kristo? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kama huwezi kuondoka nyumbani kwako kwa sababu unajua nyumbani hapa ndio nyumbani zaidi ya kule kwako. Sijui mnanielewa watu wa Mungu. Kwa hiyo huna haja ya kutoka. Wewe unachotakiwa ni kutengeneza amani. Hivyo ndivyo washindi wanavyoishi. Ila mdhaifu ndio yule anayekimbiaga. Msaidie. Yaani ukikimbia makwazo, wewe unatuonyesha vile ulivyo dhaifu sana. Ulivyo dhaifu sana. Mgeukie jirani yako mwambie mimi sio dhaifu. Mgeukie mwambie tena mimi sio dhaifu. Mshike mkono mwambie mimi sio dhaifu. Wewe sio dhaifu. Limekuja, mnalitengeneza, mnaliweka vizuri, mambo yanakuwa safi. Mkitoka hapo mnamcheka shetani mjinga. Alafu mnaendelea na Yesu. Hapa hata shetani akifika hapa anasema, hii ni jamaa. Yaani na jambo lote lililofanya lakini bado anacheka, anafurahi. Anasema hao sio watu wa kawaida. Tunaweza kuonyesha ulimwengu sisi sio wa kawaida. Tunaweza kumuonyesha shetani kwamba hata sisi sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe sio dhaifu. Nataka tushughulikie moyo. Moyo ni muhimu sana. Kinachotufanya tunafanya vile tunavyofanya ni kwa sababu ya nini?
Tufanya tunakaa vile tunapokaa ni kwa sababu ya moyo. Alafu unaweza kukuta ni kitu kidogo. Jamani, ni kitu kidogo. Kitu kidogo sana. Ni kitu kidogo kinachotufanya tunakuwa vile tunavyokuwa. Na hiyo inamfanya shetani anajua la hahitaji nguvu kubwa sana katika kukusumbua. Ni kitu kidogo tu anatengeneza. Lakini Mungu atusaidie. Maombi yangu ndani yako uimarishwe, uwe na nguvu za rohoni, uwe na nguvu za kimungu kuweza kukabiliana na kuvishinda hivyo vitu. Na hapo ndipo utakapoweza kutembea vizuri zaidi. Nikwambie swala la Mungu ni swala la wokovu ni swala la mtu binafsi, lakini linatengenezwa pia na mtu binafsi, linalindwa na mtu binafsi. Kwa hiyo vizuri uwe mwangalifu katika kulinda kile kilichoko ndani yako. Usikubali vitu vibaya viendelee kupaki katika moyo wako. Jitahidi kuhakikisha kwamba vile ambavyo sio sawa vinaondolewa na unakuwa salama, unaweza kutembea vizuri. Hebu nikwambie mtu wa Mungu, kuna mtu nilimuona alikosea mahali fulani, akaanza kupata shida, akaanza kuteswa na hatia. Ninaposema hatia ninamaanisha nini? Kuna sauti ndani yake zinazomhukumu, zinamhukumu sana. Wewe ni mbaya, wewe ni mbaya, wewe ni mbaya. Inawezekana amelia muda mrefu sana kwa ajili ya hili jambo, kwamba anasikia hukumu moyoni mwake kwamba nimekosea, nimekosea, nimekosea. Lakini bado nikwambie, nahitaji kukusaidia wewe mtu. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, na akikusamea amekusamea kabisa. Akikusamea amekusamea kabisa. Una haja ya kutunza hatia katika moyo wako? Huna haja. Huna haja ya kutunza hatia. Huna haja ya kutunza hatia. Na hiyo tu ni kutokuelewa maandiko. Ukielewa maandiko, shetani hapo kwambia, oh, umekosea, wewe ni mwenye dhambi, unamwambia hapana, mimi ni mwenye haki. Oh, wewe sasa Mungu amekukataa. Si kweli, nimeokolewa kwa neema, si kwa matendo ya sheria. Ni kweli inawezekana nimekosea na Yesu anajua, lakini Bwana ameniokoa. Mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu. Ndivyo Biblia inavyoniambia kwamba mimi ni mtakatifu. Ndivyo namna ya kukomesha hiyo sauti. Ni neno la Mungu litakalo kusaidia, na ndio maana ni muhimu sana kulifahamu neno la Mungu. Na tutamwombea mtu, sijui ni nani, lakini nimeona kitu ya kwamba kuna mtu anahitaji kusaidiwa kwa sababu ya hatia ambayo inamsumbua. Mungu amekusamehe. Nataka tuende kwenye maombi dakika chache zilizopo, lakini haya maombi tuna namna gani? Kwa sababu ni swala la moyo na moyo ni wa kwako. Ninatamani kama ungelikaa mahali umwombe Mungu, mwambie Bwana, shughulika na moyo wangu, ninaondoa hiki, naondoa hiki, na nipe neema ya kumpenda yule, nipe neema ya kuwapenda watu, niwaone watu wote wazuri, watu wote wananiwazia mema, watu wote wananipenda, hakuna anayenichukia. Ni shetani tu ndiye anakuingizia hicho. Hakuna mtu anayekuchukia, hakuna mtu anayekuchukia kweli kabisa. Na ngoja niwaambie ni kitu tunataka mtoto, lakini ngoja niingize hichi. Ukianza kufikiri hivyo utateseka sana, kwamba hawa watu wananichukia, na shetani atakwambia ndio wanakuchukia. Utajikuta umeanza kukaa peke yako, unajitenga mbali na wengine, unajitenga mbali na wengine kwa sababu unahisi wanakuchukia. Lakini hakuna mtu anayekuchukia. Cha kwanza ambacho nataka kikutie moyo, amini kwanza Mungu anakupenda. Huyo ni kubwa zaidi. Mungu ana Jokie jirani yako mwambie Mungu anakupenda sana. Mshike mkono mwambie Mungu anakupenda sana. Hilo ni jambo la kwanza ambalo litakupa nguvu kama ukilifahamu. Amini kwamba Mungu anakupenda sana. Uponyaji wa kwanza uko hapo. Jaribu kufikiri kama unapendwa na Mungu. Wewe si wa tofauti sana jamani. Kama Mungu anakupenda wewe ni wa tofauti sana. Siku ya kwanza niliposikia injili kwamba Mungu ananipenda, nilikuwa natembea kwamba nasema hizi mbingu zinafahamu hata hivyo Mungu ananipenda. Hivi kuna mtu kama mimi? Sasa Mungu ananipenda sana. Nikitembea pale, yani ndani ya moyo wangu najisikia namna fulani, kwa kuwa naona Mungu ananipenda. Alafu Hivi hawa watu hawajui kwamba vile Mungu ananipenda mimi ni mheshimiwa kabisa. Mungu ananipenda. Nani atanigusa mimi ambaye Mungu ananipenda? Mungu ananipenda mno. Mimi ni wa thamani. Mimi ni wa maana. Maana Mungu ananipenda. Hiyo inatosha kushusha na kuangusha kitu fulani ndani ya maisha yako. Inaangusha kitu fulani. Unakishinda kitu fulani. Jambo la pili, elewa kwamba watu wa Mungu wanakupenda. Hakuna anayekuchukia. Watu wa Mungu wanakupenda. Wanakupenda kabisa. Kabisa kabisa. Ni shetani ndio anakwambia kwamba watu wanakuchukia, lakini si kweli. Na watu watakuchukiaje wakati watamchukiaje mtu ambaye Mungu anampenda? Hamna. Hawezi kumchukia mtu ambaye Mungu anampenda. Mungu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tukaombe, lakini omba kadiri unavyojua moyo wako na unavyoona moyo wako. Kama unaona moyo wako ni mgumu, usiosikia na usiotaka kubadilika, muombe Mungu akusaidie. Kama unaona moyo wako ni ule wa kando ya njia, ukisikia leo pombe iko pale fulani unakwenda. Tena ukijua huku niko Kibosho huku, hakuna mtu ananiona na afu nimekutana na kitochi. Kwani kuna mchungaji, kuna mshirika hapa? Ngoja nipige hiki kitochi bana. Nikienda kule Bethel mimi ndio nimeokoka. Wewe ni wa kando ya njia. Kama unajua uko hivyo, muombe Mungu, mwambie Bwana, naomba moyo wangu upate nafasi ya kuingiza neno lako litakubadilisha. Ni siku neno la Mungu kaliacha likaingia ndani ya moyo wako, hapo basi maisha yatabadilika, hali yako itabadilika. Kwa hiyo nenda kamwombe Mungu. Kama ni moyo umejaza vitu vingi ndani ya moyo, mwambie Bwana nisaidie. Sitaki kubeba mzigo, sitaki kubeba yule, sitaki kumbeba yule, sitaki kumbeba yule. Leo ninawaondoa wote. Na ukiwaondoa uondoe kwa kumaanisha, hata ukikutana naye ongea naye. Ukikutana naye mshike mkono, mshike mkono, mfurahie, jisikie vizuri kwa ajili yake. Na ninajua hata yule mwingine pia anatamani kama mngelikaa vizuri, ila wote mmekaa kuogopana tu, mnatazamana namna hiyo. Hujawahi kuona watu wa namna hiyo? Huyu anatafuta amani na huyu, na huyu anatafuta amani na huyu, lakini nani atamwanza? Anasema mimi sitaanza, ngoja ninyamaze. Lakini moyoni mwake kuna kitu anamwambia, kwa nini usitafute amani? Anasema kweli kabisa, nilikuwa nataka kupata amani na huyu bwana. Na yule amekaa pale pembeni yake akasema, yani ndugu yangu, huyu sijui nikimsalimia ndio atanifukuza, sijui ndio atanikataa. Lakini natamani kama ningeongea na ndugu yangu. Alafu shetani akamwambia, achana naye bwana. Si unaona hata kutazami? Kweli hata kugeuka hata nilipompa Bwana asifiwe akaangalia kule. Lakini kumbe mwenzako moyoni ana njia kama tuyamalize, tuyaweke vizuri. Wewe wa kwanza ili uwe miongoni mwa washindi. Wewe ni ndugu yangu, tuyamalize haya. Kwa hiyo ukishamaliza maombi, tafuta kutengeneza, tafuta kuweka vizuri. Tusiombe tu tukayaacha pale. Maombi mazuri yanakwendaje? Nimemwomba Mungu alafu naingiza kwenye vitendo. Bwana asifiwe. Nimemwomba Mungu alafu naingiza kwenye nini? Kwenye vitendo. Tena hata kama ulikuwa mpigie simu, chukua simu, andikie, halo rafiki yangu, wewe ni wa maana nakupenda. Alichekesha mtu mmoja. Alikuwa anataka kupatana na rafiki yake, akaandika message kana kwamba anamwandikia yule, lakini kumbe alikuwa analenga kumwandikia. Habari ndugu yangu na nini na nini, yani ninakuombea sana, Mungu ni mwaminifu. Alafu lile jambo tumeongea, Mungu ni mwaminifu sana, atakusaidia. Alafu akamtumia. Alipomtumia yule jamaa akaona, akasema lakini hii si message sio yangu, lakini kaniandikia. Inawezekana alikuwa anamtumia mtu akakosea, akaituma kwangu. Akachukua simu, ngoja nimwambie kwamba amekosea message yake. Kumbe mwenzake alikuwa anatafuta namna ya kumpata, akachukua simu. Halo, halo. Habari nzuri. Ndugu vipi mtumishi? Safi safi safi. Nimeona message hapa. Naona kama umekosea. Akaambia, kweli, ase nimemwandikia mtu. Lakini vipi unaendeleaje bwana? Za siku nyingi si ndugu yangu. Kumbe alichokuwa anatafuta ni kutengeneza kitu fulani. Ila akaingia kwa gia fulani. Unajua mwandikie tu message. Mwandikie tu. Alafu angalia vile atakavyofanya. Itakusaidia kuyamaliza mambo kirahisi. Hauhitaji nguvu nyingi. Hauhitaji vitu vingi. Unatumia tu akili. Naweza nikamwambia ndugu yangu, nimenunua sukari, mpelekee yule, mpelekee, mpelekee. Anashangaa mama nani kakutumia? Huyu ambaye nilisikia ananisema. Kaniletea. Alafu kitu kinakwambia ni wewe tu ndio mwenye shida. Sasa mbona amekuletea hii? Kweli. Hivi sijui ni nini kweli kinacho kwa jina la Yesu. Ngoja. Nitamwambia asante. Hapo Wakati anamtafuta ndugu yako awe na amani, alimpelekea zawadi. Tena cha ajabu alimpelekea zawadi kubwa sana. Kuna njia nyingi ya kuweza kumaliza hayo mambo. Usikanea. Nafikiri kuna mtu naongea naye. Jamani, kuna mtu naongea naye? Mungu akusaidie. Lakini mpaka pale moyo wako umeushughulikia na kuondoa vitu fulani, ni rahisi sana kufanya hivyo vyote. Hebu simama pale ulipo, alafu nataka twende tukaombe, kwa sababu Mungu anavijua. Sema naye, sema naye, fungua kinywa chako utamke, fungua kinywa chako utamke, fungua kinywa chako utamke, usinyamaze.
Kristo wa Nazareth. Wewe unajua vizuri Bwana, unaijua moyo, unaijua nafsi yangu.
Sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, kwa maana anakujua. Mwambie kila kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako, ambacho wakati mwingine kimeleta uharibifu katika maisha yako.
Kristo Yesu. Yes.
Hebu sema na Bwana. E Mungu wetu mwema, tuko mbele zako kama tulivyo Jehova.
My Lord, my God. Baba unatujua. Yes, Lord, unatujua Bwana.
Mungu wetu mwema, unatujua. Hakuna kitu usichojua kwa habari ya maisha yetu. Mioyo yetu iko wazi mbele zako. Mioyo yetu iko wazi mbele zako. Bwana, unajiona kila kitu ambacho kimeota katika mioyo yetu. Bwana, unaona kila uchungu ambao umekaa ndani yetu. Ni kweli Bwana, yawezekana kuna watu waliumiza mioyo yetu na vile vitu tukavihifadhi ndani yetu, lakini wewe ni Mungu mkuu na Bwana utukufu. Wewe ndio shujaa wa kweli wa mioyo yetu. Wewe ndio pekee unaweza kuokoa na kutusaidia. Tunaomba Bwana Yesu ukanyoshe mkono juu yetu. Na Bwana, wakati tunawasamehe wale wote ambao Mungu wetu na Baba yetu wametukosea wakaumiza mioyo yetu na hata vile vitu vikakaa ndani yetu. Bwana Yesu, siku ya leo tunawasamehe wote. Ninawasamehe wale ambao kwa namna moja ama nyingine walizungumza maneno ya kunivunja moyo. Ninawasamehe wale wote ambao Bwana walinitamkia mabaya kwa vinywa vyao. Ninawasamehe wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine walitamka na kulaumu kwa habari ya maisha yetu. Yesu Kristo, tunawarehemu, tunawasamehe siku ya leo, tunaondoa katika mioyo yetu yale yote na kumbukumbu ya maneno yote na kumbukumbu ya mabaya yote tunayotoa katika mioyo yetu katika siku ya leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, takasa mioyo yetu, takasa kabisa kwa damu yako ya thamani katika jina la Yesu Kristo. Mahali pale tumeumia, ni kweli mioyo yetu mingine inavuja damu, wakati mwingine ina vidonda kwa sababu ya yale tuliyosikia, kwa sababu ya yale tuliyoambiwa, kwa sababu ya yale tulionenewa. Mungu ulikuwepo na ulisikia, na Bwana alileta maumivu kwetu, lakini leo tunasimama mbele zako. E Mungu mwenye uwezo, ukaponye mioyo yetu. Ponya vidonda katika mioyo yetu, ponya Bwana na kuondoa maumivu yaliyoshikilia katika mioyo yetu. Mwokozi wangu na Bwana wangu, ninaomba rehema tena pale ambapo kwa namna pekee tulipokea yale makwazo, tulipokea yale maneno, tulipokea vile vitu na vitisho mbalimbali vilivyoleta shida katika mioyo yetu. Bwana Yesu, ninaomba ukagange moyo, ukagange moyo, moyo wa mwanamke uliovunjika, moyo wa mwanamke ulioumia. Bwana ugange tena kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaitia damu yako ya thamani juu ya moyo huu, ninaitia damu yako ya thamani juu ya moyo huu, ninaitia damu yako ya thamani juu ya moyo huu, maana katika damu kuna ukombozi tele, maana katika damu yako kuna ukombozi tele. Katika damu yako uko msamaha. Damu yako ya thamani ishuke katika moyo wa mwanamke, ushuke katika moyo wa mwanaume, ushuke katika moyo wa kijana, katika jina la Yesu. Damu yako ya thamani ikagange, ikaponye. Damu yako ya thamani ikaondoe yale maumivu, ikaondoe zile kumbukumbu mbaya. Ni damu yako ya thamani tu ninajua inaweza, inaweza kabisa, inaweza kabisa kuondoa kila kibaya, ikaondoa kila mabaya katika jina la Yesu Kristo. Na yale ambayo yamekaa kama miba yanayochoma na kuumiza mioyo, Bwana Yesu, ninajua kupitia damu yako ya thamani unaweza kuondoa, unaweza kuondoa ndani ya mioyo yetu, ukaiponya mioyo yetu tena katika siku ya leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana ponya moyo, Bwana ponya moyo, Bwana ganga nafsi, Bwana ponya moyo, ponya moyo kabisa, ondoa kabisa. Tunafuta kumbukumbu, ninafuta kumbukumbu ya yale maneno niliyosikia, ninafuta kumbukumbu ya yale matamko niliyosikia, yakaingia katika moyo na kuharibu moyo, yakaingia katika moyo na kuharibu moyo na kuharibu nafsi, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninaitia damu yako, ninaitia damu yako, ninaitia damu yako, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti iliyomwagika pale msalabani, ikapate kushuka katika mioyo yetu, ikapate kushuka katika mioyo yetu, ikapate kushuka katika mioyo yetu, ikalete ukombozi, ikasababishe upatanisho, upatanisho wa kweli. Maana kupitia damu yako ya thamani uko upatanisho, maana kupitia damu yako ya thamani kuna upatanisho. Tunapatanishwa na damu ya Yesu Kristo, maana ni hiyo iliyotupatanisha na Mungu, ni damu yako Yesu. Na hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ikashuke katika mioyo yetu, ikalete mapatano na ndugu zetu, ikalete mapatano katika ndoa zetu, ikalete mapatano na watoto wetu, ikalete mapatano na watu wa karibu nasi, ikalete mapatano na washirika wenzetu. Bwana, ninakushukuru kwa damu yako ya thamani, maana itasimama mahali pale ambapo pana shida na kuleta mapatano, ikitamka mapatanisho, ikitamka upatanisho, ikitamka upatanisho, ikitamka upatanisho, ikitamka upatanisho katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, ikazalishe amani. Ni damu ya Yesu Kristo ikazalishe amani, amani ya kweli ikazaliwe kupitia damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu kwa sababu una kazi njema ambayo tayari umekwisha kuifanya katika mioyo yetu. Una kazi njema ambayo tayari umekwisha kuifanya katika maisha yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu simama pale ulipo, nyosha mikono yako juu, alafu tamka maneno haya. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimesimama mbele zako.
Sema Bwana Yesu, nimesimama mbele zako. Wewe unanijua, unajua moyo wangu na kila kitu katika maisha yangu.
Wewe unanijua, unajua moyo wangu na kila kitu katika maisha yangu.
Bwana Yesu, ninaitia damu yako ya thamani kwenye moyo wangu, kwenye moyo wangu, kwenye moyo wangu, ikasababishe uponyaji wa moyo wangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, ninaitia damu yako ya thamani kwenye moyo wangu, kwenye moyo wangu, kwenye moyo wangu, ikasababisha uponyaji wa moyo wangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Damu yako ikaondoe maumivu yaliyokaa kwenye moyo wangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Damu yako ikaondoe maumivu yaliyokaa kwenye moyo wangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Damu yako ikalete upatanisho, upatanisho na ndugu yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Damu yako ikalete upatanisho, upatanisho na ndugu yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Nimeomba na kushukuru.
Naomba na Amen.
Amen. Ukiwa umenyosha mikono yako juu hivi, nataka kukuombea. Baba yetu na Mungu wetu, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Unatujua vyema, unayafahamu maisha yetu, unafahamu kila kitu kwa habari ya maisha yetu, na hata manunguniko yaliyokaa ndani yetu Bwana unajua. Maana wakati tuliponena wewe ulisikia, wakati tulipolia ulikuwa karibu nasi sana. Yesu Kristo wa Nazareti, tunaileta mioyo yetu mbele zako. Tunaomba Bwana ukaturehemu. Rehemu e Mwokozi wangu, rehemu maisha yetu, takasa nafsi zetu, tusamehe tena. Lakini zaidi sana tunaomba amani katika moyo wa kila mmoja, amani yako ipitayo akili na fahamu ikahifadhi mioyo yetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu wetu mwema, ukaondoe hatia iliyokaa kwa mwanamke huyu au mwanaume huyu. Ondoa hatia, kila hatia iliyozaliwa ndani yake. Yesu Kristo, katika siku ya leo ukaifute kabisa na kuiondoa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatamka kwamba hawa ni watoto wa Mungu. Ninatamka kwamba hawa ni wenye haki. Ninatamka kwamba hawa ni watakatifu. Asante Jehova, kwa sababu hivyo ndivyo watakavyokuwa mbele zako siku zote. Na Bwana utawapa ushindi wa kushinda kila vita ambao kwa namna moja ama nyingine imekuwa ikiwafuatilia. Na zaidi sana, e Bwana, ibada ya kweli ikazaliwe katika mioyo yao. Ibada ya kweli ikazaliwe katika mioyo yao. Ibada ya kweli ikazaliwe katika mioyo yao. Yule ambaye hakuwa anaweza kuabudu, Mungu wa mbinguni weka ibada. Atakapotoka mahali hapa, ibada ikawepo ndani yake. Ambaye alikuwa hawezi kuomba tena, Bwana mpe nguvu, neema yako ikapate kudhihirika, akaweze kuomba, akasimame mbele zako akiomba kupitia jina lako Yesu. Asante Bwana Yesu, kwa sababu ninajua ni wewe utakayewasaidia, ni wewe utakayewezesha. Nguvu yako Ikapate kuwainua pale walipo kupitia jina lako Yesu nimeomba na kushukuru. Wote tuseme amen.